Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa faida ya wale ambao si Waislamu, maneno ya maamkuzi ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yamaanisha kwamba amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Karibuni kwenye makala mengine tunatoa kila wakati panapokuwa na haja ya kuzungumza na kujadili jambo ambalo ni muhimu sana. Lakini kabla sijaingia kwenye mada ya leo au mjadala wa leo, napenda kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote wale ambao kutoka video yangu ya mwisho niliyozungumza kuhusu mzozo baina ya baadhi ya jamii ya Wakikuyu na Waswahili na Waarabu hapa Pwani. Nawashukuru sana kwa maoni yenu wote ambao mnaunga mkono na mnaopinga. Lakini nina msemo nasema panahitajika muda na wengi mtafahamu mambo yalivyo. Leo nataka kuzungumza jambo tofauti kabisa. Leo nataka kuzungumza na kuweka wazi masuala yaliyotokea wakati wa kutaka uhuru wa Kenya, au kwa maana nyingine wakati wa kupawa uhuru wa Kenya. Wengi mnaojua ni kwamba mvutio ni kuwa Mau Mau walipigania uhuru, Mau Mau walifanya hivi na kadha wa kadha, mambo mengine ambayo kwa hakika si kweli. Ni wangapi katika nyinyi mnaoangalia video zangu mnaoamini kwamba Mzee Jomo Kenyatta ilipofika wakati hata apawe uhuru aliweza kuita Waingereza na kuwaambia kwamba yeye angependelea malkia aendelee kuongoza nchi hii? Unaamini hayo? Tulia papo hapo upate uhondo kamili hivi leo. Wangapi ambao mnaona saa nyingine tukizungumza mambo ya utumwa tunatetea Waarabu, na kumbe hamujaelewa nyinyi kwamba kuna tabaka na kabila tofauti za Waarabu. Na kawaida mtu unaposema Waarabu huwa umejumuisha wote pamoja, umegeneralize, ambapo si sawa. Kama nilivyosema kwenye video yangu iliyokwisha, ni kuwa hata katika Wakikuyu wako wastaarabu, wako waadilifu, wako wenye desturi na mila, na watu ambao huwa hawasemi maneno ovyo ovyo, wakisema wanapima na wanachuja wanasema nini. Halikadhalika kwenye Waswahili, kwenye Waarabu, kwenye Mijikenda na makabila yoyote ulimwenguni, wako watu aina mbili. Wako wastaarabu, wako wenye uadilifu, wako watu wenye mila na desturi na vipimo na vichujio, na kuna wale ambao ni fidhuli, bardhuli, wasiojali wanasema nini wakati wakiongea na kujumuisha watu wote wakiwa wamekosana na baadhi ya watu kwenye kabila lile jingine. Masuala ya siasa nchini Kenya mulifika mpaka wakati ule wa miaka 92 hivi kama sikukosea, mkawa mnazungumzia kuhusu ukombozi wa pili, au kwa lugha ya Kiingereza mnaita the second liberation. Swala langu, when was the first one? Lini mlijikomboa mara ya kwanza? Kwa sababu ushahidi utakaoona leo utakubaliana na mimi kwamba Kenya walipawa uhuru, si yale mambo waliopigania. Waliopigania uhuru wengi mpaka leo familia zao hata hazijijui mustakabali wao, future yao itakuwa vipi. Ukweli ndio huu, lakini ukweli wenyewe kwenye mtandao huu wa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir unakwenda na ushahidi. Je, nini alitokea wakati wa mijadala iliyokuwa Lancaster House? Lakini kabla ya kukuingiza kwenye mambo mengine muhimu sana ambayo yanahusiana na nyaraka na kumbukumbu zilizoko kuhusu historia na mijadala tofauti yanahusu mustakabali wa Kenya, kwa maana ya kwamba sehemu hizi zilikuwa ni koloni na protectorate, au ukipenda ilikuwa ni koloni na himaya. Katika ramani unayoangalia hivi sasa hivi unaona kuna sehemu ilikuwa ni Northern Frontier, sehemu ambayo ndugu zetu wa Somali wa Kenya sasa hivi ndio wengi. Alafu upande wa kulia kulikuwa na sehemu ikijulikana kwa jina la Jubaland, chini yake Tanaland, alafu chini kabisa ni Seyidi Province. Lakini juu ya Seyidi Province kuna Ukamba, halafu katikati kuna Kenya. Je, ulikuwa wajua kwamba Kenya ilikuwa ni mkoa tu, si nchi? Na Kenya ilikuwa ni miji kama vile Nyeri, Embu, Fort Hall na Thika. Hata sehemu nyingine kama vile Ruiru, Kiambu, Kijabe, Gilgil, Njoro zilikuwa ni nje ya mkoa wa Kenya. Naivasha nayo ilikuwa ni sehemu ya peke yake, na Nyanza itakueleza wakati tukifika jambo hilo kulifafanua. Mfano mzuri wa haya ninayokuambia ni hii karatasi ambayo ni ya gazeti la tarehe 11 mwezi wa Agosti, mwezi wa 8 mwaka 1902. Mwandishi ni Faustin Mugabe, lakini ukiangalia kichwa cha maneno ya gazeti hili inasema leo kwenye historia, Kisumu, Naivasha transferred from Uganda to Kenya. Je, wewe ulikuwa unajua kwamba Kisumu na Naivasha ilikuwa ni Uganda? Ni eneo la magharibi mwa Uganda? Kisha angalia gazeti lenyewe linasema nini, nami nakunukulia. The Uganda Order in Council 1902 was signed at the court of Buckingham Palace in England. The document, also known as the Uganda Protectorate Order in Council 1902, officially transferred from Uganda the Kisumu and Naivasha territory to the East African Protectorate, now Kenya. However, the discussion had been made earlier in May by Lord Lansdowne, Secretary of State for Foreign Affairs, by order of Secretary of State number 15 of 1902. In part, the proclamations and whereas His Majesty has been pleased to direct that the territories hitherto known as Eastern Province of the Uganda Protectorate shall form part of the East African Protectorate, I do hereby order that from April 1st, 1902, inclusive, the said territories shall be deemed to be within the limits of the East Africa Order in Council 1897 and shall be known as the Kisumu and Naivasha Provinces. Mwisho wa kunukuu. Je, wewe ulikuwa wayajua haya? Na kuuliza hivi kwa sababu kisha nakuletea ramani hii ambayo waiona sasa. Angalia mahali nimekuwekea alama ya 1895 border kwa wino mwekundu pale juu, ambapo ni kwenye ziwa la Rudolf, sasa hivi linaitwa ziwa Turkana. Ukija katikati mwa lile ziwa ni mstari ambao unakuja mpaka unafika sehemu inaandikwa Masai, ambapo ndio mpaka wa mwaka 1895 uliokuwa kabla ya kuwa Waingereza wakati shauri sehemu gani ya Uganda waitie Kenya. Kwa maana hii wenyeji wa Turkana, Waluhya, Wateso, Wamarakwet, Tugen, Njemps, Elgeyo, Luo, Kisii, Kipsigis, Kuria na baadhi ya Masai na Wajaluo walikuwa ni Waganda mpaka miaka haya ambayo nakwambia yalifuata, mwaka 1902, mwaka 1909 na mwaka 1926. Sasa nakukumbusha tu, hivi majuzi Rais Daktari William Samoei Ruto ambaye ni mkuu wa majeshi pia nchini Kenya aliwaambia jamii ya Kihindi walipomtembelea wakati wa sikukuu yao ya Diwali kuwa si Wahindi tu wageni, hata wao walikuja miaka 500 iliyopita. Na aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga yeye pia alikiri kwamba walikuja kiasi cha miaka 500 iliyopita. Jambo ambalo nataka kukutanabaisha wewe na ulitafakari, usikubaliane na mimi. Miaka 500 iliyopita walipokuwa walikuwa ni Waganda. Wamekuwa Wakenya kutoka mwaka 1902, 1909, 1926. Ikiwa ulikuwa Mkenya mwaka 1902, wewe uko Kenya miaka 122 iliyopita. Kama ni 1909, uko Kenya miaka 115 iliyopita. Na kama ni mwaka 1926, wewe uko Kenya miaka 98 iliyopita. Suala nataka kukuuliza na ulitafakari huku tukiendelea kujuzana mambo muhimu. Je, mimi ambaye niko Kenya miaka 2000, nani mgeni? Litafakari hilo, tunarudi hivi punde. Unajua hayo?
Ushapata kuona mambo hayo? Leo nitakuwekea ushahidi wazi, halafu wewe usikubali wala usikatae. Tafiti, angalia haya yaliyosemwa ni kweli, nyaraka, kumbukumbu tutakazokuonesha ni za kweli na za kuaminika, halafu ndio uje na kauli yako kama unaunga mkono au unapinga. Sasa twende kwenye lile ambalo mara nyingi huwa naona watu linawakera na linawaghasi, linawasumbua akili zao na mioyo. Mara nyingi nafikiri hata wewe mtazamaji ushasikia watu wakisema kuhusu Mombasa, wengine wakwambia sijui inatokana na jina Mwambadze ndio inkuwa Mombasa. Hawa ni watu wa zile wenyewe mwaita historia za jaba. Mimi nasema haya ni mazungumzo ya barazani au maskani. Hii picha unayoiona ni kaburi hili, na kama unavyoona kaburi hili ni la mtawala wa mwisho wa sehemu hii ambayo inajulikana kama Mvita, ama ukipenda hivi sasa mwaita Mombasa wenyewe, nyinyi mwaita Mombasa. Kaburi hili ni Sheikh Ahmed bin Msham au ukipenda anaitwa Sheikh Mvita, ambaye alikuwa ni mtawala wa mwisho wa Waswahili aliyeuliwa na Wareno wakishirikiana na Wazimba mwaka 1593. Wenyeji halisi wa kabila 12 za Waswahili Mombasa bado huwa wenda kila mwaka kwenye kaburi hili na kutia dua wenye waita hitima ya mji, ili kusherekea mwaka wao wa Kiswahili, na huwa wanakwenda kwa Sheikh Mvita. Kuna nyimbo zaitwa za gungu ambazo huwa zaimbwa pale, na kuna aina ya mitezo ambayo wenyewe wateza ni michezo ya kienyeji na ni desturi ya Waswahili kufanya hivyo. Moja katika nyimbo zenyewe wanasema Waswahili, tujile shikamoo jumbe, wana wa muali pembe, Shemvita mzuie ng'ombe asinwe maji kwa pembe. Haya ni mambo ambayo mwisho yakifanyika ni kama hivi ifuatavyo.
Tujile shikamo jumbe, sisi wana wa muwalipembe. Pumbavu likipumba, kumbe jitu lisilo na dhari ng'ombe. Pumbavu likipumba, pumbe jitu lisilo na dhari ng'ombe. Tujile shikamo. Pumbavu likipumba pumbe. Mbona sisikii sauti? Tujile shikamo. Pumbavu likipumba pumbe jitu lisilo na dhari. Tujile shikamo. Pumbavu likipumba pumbe. Wazungu hawenji tena Pemba, kuna mnyama mla watu Simba. Wazungu tujile shikamo. Tujile shikamo. Pumbavu likipumba. Tujile shikamo. Pumbavu, pumbavu likipumba.
Kavuli kipumba.
Baada ya kusikiza wenyewe wa miji wanavyofanya mambo yao na nyimbo wanazoimba wakifika pale, nataka sasa nikutukue mahali ambapo utakuwa waweza kuona wazi mambo yenyewe yalivyokuwa yakisemeka. Je, ni Mwambadze huu mji au ulikuwa na jina lake? Haya huwezi kuwapata kwingine kama nilivyokueleza, mpaka ufungue kwenye mtandao, ukurasa huu wa mtandao wa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, kama wataka kujua historia halisi ya pwani. Kuna bwana aitwa Muyaka, na Muyaka ameeleza kuhusu mji wa Mombasa, na hapa utaona jina lake la asili tangu nyakati hizo, karne ya 19. Ili shairi unaloliona, maneno yake ni ya Kiswahili cha kale, Kiswahili ambacho pengine wanaozungumza sasa hivi Wabajuni wazungumza, Watumbatu wazungumza, Washirazi wazungumza, hata kwenda Ngazija kuna maneno utakuwa waweza yasikia, usikie yazungumzwa. Muyaka asema Kongowea ja Mvumo, Mvita mji wa kale, isokoma mititimo na mayowe na kelele, ni angao na mafumo na mata na panga kule, wafileo walifile, mwoleza mfu nani? Beti ya pili asema Gongwa ni mji muovu, viovu si ukalile, hupomosha wenye nguvu wakawa kama wawele, ikawatia kivumvu nyoyo zikajaa tele, wafileo walifile, mwoleza mfu nani? Gongwa la Mwanamkisi, Mvita mji wa ole, ina waume watesi, kondo hawaiketele, wenye ghamidha na kasi na hasira za milele, wafileo walifile, mwoleza mfu nani? Kwamba mujile na kondo kuteta na simba wale, vumiliani vishindo vyao msivikimbile, simba wanayo magando makucha wayatanule, wafileo walifile, mwoleza mfu nani? Ndiswi nyalikuu ndiswi, ndiswi msambe tufile, ndiswi mwapigana naswi, naswi msitu tawale, na swiswi nguli ni swiswi, tuvundao miji mile, wafileo walifile, mwoleza mfu nani? Kivumbi cha Kongowea kivumapo ni jandwele, walombali husikia kingurumo chenda kule, watambaji hutambia kwa mwendo wa polepole, wafileo walifile, mwoleza mfu nani? Sasa pana majina hapa ambayo nimeyataja. Moja ni Kongowea, ni jina la mji huu wa Mombasa ambao mwaambia watu kwamba ulikuwa ukiitwa Mwambadze. Pili, kuna neno nimetumia Gongwa la Mwanamkisi, pia ni jina la zamani la sehemu hii ya Mombasa. Kisha kuna neno Kongowea Jamvumo, Mvita mji wa kale. Kwa hivyo Gongwa la Mwanamkisi, Kongowea na Mvita yalikuwa ni majina kabla ya kuja jina Mombasa. Si Mombasa, Mambasa. Kwa hivyo leo ijueni kweli ya sehemu hii, si jina Mwambadze wala nini la. Na tuna mitaa yetu twajua Rastaka, sijui kama kila mtu ajua Ras Mzimle, sijui kama kila mtu ajua mitaa ya pwani, sijui kama kila mtu ajua. Haya ni mambo ambayo yatakaelezwa kama nilivyoahidi pale mwanzo, lakini tulia papo hapo, tuendelee kuelezana usiyoyajua. Kwa muda mrefu watu wengi wameongea, vyombo vya habari vingi vimeongea, lakini ukweli wa mambo leo utaujua.
Na nina hakika hata vyombo vya habari vya kitaifa vikizungumza na kimataifa, ushahidi mwingi ambao nitakuonesha leo hujawahi kuuona. Tafadhali andamana nami nikuoneshe hatua baada ya hatua, nikuoneshe yaliyosemwa na KANU, nikuoneshe yaliyosemwa na KADU, alafu nikuoneshe yaliyosemwa na wenyeji waliokuwa wakitaka kuwa wao wawe na serikali yao. Nikuoneshe hutuba zilizokuja kutokana na wale waliohudhuria mikutano hiyo. Nikuoneshe yaliyosemwa kwa siri baina ya Sultani na Sir James Robertson. Nikuoneshe yaliyosemwa kwa siri baina ya Jomo Kenyatta na Duncan Sandys. Alafu nikuoneshe mikataba husika na wewe uweze kukata shauri. Je, watu wa pwani wametendewa haki? Je, Kenya iko kwenye ukombozi au waliondoka tu mabepari weupe wakaja mabepari weusi? Hili nitakuachia mwenyewe ujaze na maoni yako na kuhakikishia kwamba nitayaheshimu. Kumbuka, Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir ni mtandao kwenye YouTube, kwenye Facebook. Ukinitafuta utanipata. Ninachokuomba wewe kwa unyenyekevu, heshima na taadhima ni kwamba usiwache kujisajili. Subscribe, alafu julisha wenzako, kwa sababu mengi yanayozungumzwa hapa ni mambo ambayo huwezi kuyapata kokote. Mtandao wa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir ni mtandao ambao hauna mbadala nchini Kenya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.